What's good? Karibu katika kipengele chetu bora na adhimu sana ambacho kinapatikana Dibash TV pekee. Huwezi kukipata sehemu yoyote, labda uwe ni mwanachama au mshiriki ama subscriber wa Dibash TV ndio utaweza kuwa unaipata What's Good ambayo inakuletea vitu vingi usivyovifahamu. What's Good? Na leo nimekuletea kitu hichi hapa. What's Good? Bila shaka ni wengi wanaomiliki simu za kisasa, yani smartphones ambazo zinaendana na teknolojia ya sasa iliyozidi kurahisisha maisha ya wanadamu walio wengi duniani. Lakini yawezekana si wote ambao wanaifahamu smartphone ya kwanza kuingia sokoni ilikuwa inaenda kwa jina gani. What's Good? Kwanza tujikumbushe, smartphone ni nini? What's Good? Kwa tafsiri inayofahamika haraka haraka, smartphone ni simu ya mkononi ambayo ina uwezo wa kufanya mambo mengi yafanywayo na kompyuta, yani tarakilishi. What's good? Na smartphone ya kwanza ulimwenguni ni IBM Simon. What's good? IBM Simon ndio ilikuwa smartphone ya kwanza duniani iliyoenda sokoni mwezi Agosti 16 mwaka 1994. Na simu hiyo ilitengenezwa na kampuni ya IBM kwa kushirikiana na kampuni ya simu kutoka nchini Marekani iliyojulikana kama Bell South. What's good? Lakini kwa wakati huo IBM Simon ilikuwa haiitwi smartphone kama inavyofahamika hivi sasa, bali ilikuwa na features nyingi zilizoko kwenye smartphone za sasa, na hivyo basi ikawa ni kigezo kikubwa cha kufanya IBM Simon pia kuitwa smartphone. What's good? Na sababu kuu za kampuni ya IBM kuipa simu hiyo jina Simon ni kwa sababu ilikuwa simple na iliweza kufanya karibu kitu chochote mtu alichokihitaji. What's good? Na kitu cha kustajabisha, simu hiyo ilikuwa na uzito wa gramu 500 ambapo ni sawa na nusu kilo ya mchele dukani kwa Mangi, kwa wale wenzangu na mie. What's good? IBM Simon ilikuwa ikiuzwa dola za Kimarekani 899 sawa na zaidi ya shilingi za Kitanzania 1,977,800. What's good? Lakini kitu kikubwa ni kwamba hapakuwa na internet ya simu kwa wakati huo, hivyo basi haikufanya vizuri sokoni. What's good? Hata hivyo, inasemekana ukubwa wa bei kwa wakati huo pamoja na maisha mafupi ya betri ni miongoni mwa sababu za kupotea haraka kwa simu hiyo sokoni ndani ya miaka 2 baada ya kuzinduliwa. What's good? Ziliuzwa simu 50,000 tu na nyingi zilinunuliwa na wafanyabiashara pekee. What's good? Na hiyo ndiyo What's Good ya leo ambayo nimeweza kukufikishia kupitia chaneli yako pendwa ya Dibash TV. Endelea kubaki na Dibash TV ili unazipata What's Good ambazo hujui chochote kuhusiana na kile ninachoweza kukuletea. Lakini kama unafahamu basi share kwa wadau ambao unaamini kwamba hawawezi kufahamu kuhusiana na kitu hichi hapa, basi waweze kujua yote ambayo yanakuwa yamejificha. What's good? What's Good inakufichulia siri zote na mambo yote ambayo ulikuwa uyajui na uweze kuyafahamu kwa haraka zaidi na kwa wepesi kwa kutumia bando lako tu pekee. What's good? Jiunge na Dibash TV kwa kusubscribe kisha bofya alama kengele ili uweze kupata info na habari tofauti tofauti kutoka maeneo tofauti. Lakini What's Good itakuwa na kufikia popote pale ulipo pale utakapo subscribe kisha ukabofya alama kengele. Langu jina ni DBA. Endelea kubaki na Dibash TV. What's good?